Mbali na kuwa na selectors zile za kwa kutumia element, kuiselect element yenyewe kwa kutumia jina la hiyo element, kwa maana ile HTML tag, tunaweza tukai select element kwa kutumia ID, na namna ya uandishi ni hii hapa. Unaenda katika element husika unaotaka kuiselect, alafu unaandika neno ID, alafu unaweka sasa jina la hiyo ID. Kwa hapa sisi tunaweza tukaandika hapa heading, si ndio? Heading. Sasa hii ID iliyoko hapa yenyewe kwanza mara nyingi tunatumia hizi IDs au selectors zingine endapo hatutaki kuaffect element zote. Kwa mfano kama hapa tukichagua H2 tuliona kwamba tunachokiweka ile style tunayoiweka ina affect hapa, ina affect na hapa. Sasa huenda sisi hatutaki style za hapa zi affect na hapa, hatutaki. Unaona? Tunataka labda style za hapa ziwe tofauti na style za hapa ziwe tofauti. Kwa hiyo ina maana tukisema tutumie H2 hatutafanikisha kwa sababu hii nayo pia ni H2, ina maana style tutakazoziweka hapa hali kadhalika zitakuwa applied na hapa, si ndio? Yeah. Kwa hiyo badala ya kutumia ile element yenyewe basi tuna introduce kitu kingine hapa, tunatoa ID hapa. Unaona, tunatoa ID na namna ya uandishi wa ID ndio hivyo, unaandika neno ID ni sawa sawa na tunatumia hizi double quotes, tunaweka heading hapa. Lakini sasa hii heading ina change. Sasa unaweza kuandika kichwa, unaweza kuandika subheading, unaweza kuandika main content, unaweza kuandika chochote kile ambacho kina make sense katika sehemu husika. Kwa sababu hii ni heading, ni mambo tu kuandika heading. Yeah. Kwa baada ya kuandika hivi sasa, ili tuweze kuiselect heading kwenye CSS huku tunaandika hash. Unaona? Tunatumia hii alama ya reli, alafu baada ya alama ya reli tunaandika jina lenyewe sasa. Unaona? Jina lenyewe sasa. Umeona? Alafu baada ya hapo humu ndani tunaweza tukaweka color, alafu unaweza kusema fire brick hapo. Yeah, na mpaka sasa ukiangalia huku kweli hii rangi imebadilika, imekuwa ni nyekundu, au mtu akisema blue akisave, yeah, pia na yenyewe imebadilika inakuwa ni blue. Lakini sasa tofauti iliyopo hapa ni kwamba hii color imekuwa applied kwenye heading hii peke yake, sio ya huku chini tena, ijapokuwa hii ni heading 2 na hii pia ni heading 2. Lakini kwa sababu tumetumia ID badala ya kutumia element name, basi tumefanikisha kuiselect hii H2 peke yake. Yeah. Kwa hiyo kama tukibadilisha hapa pakawa ni title, tukisave utaona style zinapotea, lakini kwenye style hapa tukibadilisha hii neno heading tukasema title, tukasave, utaona style zetu zinarudi. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo tunaitumia ID selector kuiselect elements na kuzistyle. Yeah. Kwa cha msingi kukikumbuka kwenye kichwa chako ni kwamba, na naomba hichi upay attention kweli. ID hizi hazitakiwi kujirudia kwenye body. Yaani kama hapo umesema ID title, haitakiwi tena uje uichukue hii uiweke tena hapa. Kwa nini? Ijapokuwa zinafanya kazi, lakini zinapoteza maana ya neno ID. Unaona? Inapoteza maana ya neno ID. Maana neno ID maana yake ni identification. Sasa haitakiwi identification iweze kujirudia. Yaani kwamba hii ID selector hapa na hii other selectors ni vitu viwili tofauti. Havitakiwi kuwa na ID moja. Ni sasa na wewe uwe na kitambulisho cha NIDA ambacho kinafanana na cha mwingine. Ni kitu ambacho haki make sense, unaona? Kwa hiyo ukiweka ID hapa, kama hii hapa ni title, basi labda hii iwe ni subtitle, unaona? Iwe ni subtitle. Alafu utengeneze styles kwa ajili ya title na kwa ajili ya subtitle. Yeah. Kwa hiyo cha msingi kukiweka kichwani ni kwamba ID inatakiwa iwe unique katika page. Yaani kama ukifungua body hapa, ukaja ukafunga body, ID itakayo appear humu ndani haitaki kuappear zaidi ya mara moja. Yeah.